Nafurahi sana kukutana na nyinyi wakina mama leo wajasiriamali. Mmechangamkia fursa ya SGR. Napita nawaona, nilikuwa natamani nisimame mniambie ni mambo gani ambayo mnadhani niwafanyieni ili mboreshe huduma hapa mnapofanya kazi zenu. Sasa mnajua pale tunataka mfanye vitu vya viwango viwango kidogo. Ehe. Sasa mimi nadhani kila mtu aende akajifikirie. Huyu bwana mnamwangalia vizuri, huyu ana pesa za kukopesha vikundi kama nyinyi. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kuandikisha biashara na mtaji anaotaka kufanya. Kila mtu ataenda kuandikisha mtaji na biashara anayotaka kwenda kufanya, ili mkishakubaliana naye nyinyi kwa pamoja mtaandikishwa. Halima anahitaji 200,000, Mariamu anahitaji 300,000, Judi anahitaji 250,000, Gloria anahitaji 300,000. Mnaandikishana, lakini mnakuwa kikundi kimoja. Ile jumla yenu ile mkikubaliana milioni 10, milioni 15, nendeni mkachukue kwa huyo bwana. Kubaliana. Nyinyi mnakaa kwenye mkutano wa kwenu, mnakubaliana kwamba tumechukua hizi pesa jamani, ala ndani ya miezi 6 kila mtu atakuwa amefanya nini? Amerudisha. Na eneo lenu la kufanyia kazi litakuwa pale chini. Na kwenye huo mkopo, katika sehemu mtakayochukua katika hayo marejesho yenu, sehemu nyingine itakuwa imekatwa kwenye kodi ya kufanyia kazi pale. Kwa hiyo nyinyi hamuhitaji, mkishakuwa sehemu ya umoja wenu wanachama 32, mkipata lile banda lenu pale, ile kodi yenu imeshakatwa kwenye mkopo wenu. Sasa mkurugenzi, utengeneze eneo la wakina mama wafanye pale, waanze kupata sehemu ya kufanya biashara, na jambo hilo ulifanye ndani ya wiki 2 liwe tayari. Pale pale mtawapatia maji na mtawapatia sehemu za wateja wao kujisaidia na kadhalika, na sehemu ya kupumzikia. Tengenezeni jambo zuri. Ndani ya siku 3 mje na ubunifu, mniambie mnataka kuweka eneo ni lenu na hawa ni wenu. Kwa hiyo ndani ya siku 3 uje na mchoro umpatie Hezron. Hezron yuko wapi? Ehe. Mkurugenzi akupatie mchoro kwamba wanataka kufanya nini pale, na atakapokupatia tukishalikubali, wakishakubaliana ni lao, maana wao si jiji tunalapamba jengo lao. Tukishakubaliana sehemu wao kina mama wapate, wafike pale wafanye biashara yalo, lakini liwe ni eneo zuri. Namsikia mwenyewe anasema nini. Kwa mfano hii biashara yake ameiweka chini, anataka kuiweka kwenye meza, lakini pia na wateja wake wakija wakae kwenye yani wakae wanatazamana, wahudumie. Nendeni mkatengeneze kitu kizuri kwa ajili ya mama ntilie wa Mama Samia.
Tambua ni la muhimu sana kwa sababu wanakuwa registered majina yao, wanaishi wapi na kituo chao cha kazi kimojawapo kitakuwa ni hapa Shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo hata mteja wetu anapotoka katika treni, anapotumia usafiri huu wa aidha bodaboda, taxi au bajaji, basi Shirika la Reli pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wanamtambua yule ambaye anafanya biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo kwa upande wa shirika la reli tunaona ni kitu kizuri ambacho kimefanywa na serikali ya mkoa wa Morogoro, na sisi shirika la reli Tanzania tuko tayari kuendelea kufanya nao kazi kwa ukaribu zaidi kwa lengo la kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma bora na za usalama na za haraka zaidi.
Sisi changamoto yetu ya hapa, kwanza kabisa tulikuwa tunaomba tupatiwe sehemu ya kufanyia biashara, maana hapa tuko kwa muda tu na hatupatiwe.
Ehe.
Alafu kwenye kuuza biashara wateja ambao wanatupita, hatuna sehemu za kuweka mabenchi wateja wakae. Kwa hiyo wakishakuja wateja wakiangalia mazingira haya hamna viti, wanapita.
Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo tulikuwa tunaomba maeneo mtupatie vipande.